Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa taasisi ya TAYOWI Emmanuel Saidiai wakati wa kongamano la waandishi wa vitabu lililoandaliwa na taasisi hiyo kwa kushirikiana na Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania TLSB, lengo likiwa ni kuhamasisha uandishi unaoleta mabadiliko chanya katika jamii.
Ni mafunzo kwa njia ya mtandao kupitia jukwaa letu hasa la WhatsApp. Kuna mafunzo huwa yanaendelea mara kwa mara, na kwa ambao wapo kwenye jukwaa letu hilo nafikiri wanafahamu. Lakini vile vile fursa nyingine ni kujiunga na majukwaa ya kidijitali ya TAYOWI ili kujifunza na kupata maarifa mapya, kujifunza kutoka kwa waandishi wengine na kutengeneza mtandao mpana wa waandishi.
Teknolojia inatoa fursa kubwa sana ya kumwezesha kila mtu ambaye ana shauku, ana kipaji ya kufanya moja mbili tatu, anaweza kujifunza kupitia teknolojia na kufanya kazi yoyote ikiwemo kazi za usanii katika ubora wake.
Dr. Rehema Ndumbaro ambaye ni mkurugenzi wa huduma za maktaba Tanzania TLSB anaweka wazi jitihada zinazofanywa na TLSB kufikia jamii kupitia maktaba jamii kama sehemu ya kuhamasisha usomaji wa vitabu.
Tunatarajia kwenda kupeleka maktaba jamii. Tunaenda wapi? Tunaenda kufanya mashirikiano. Kuna vyuo vya maendeleo ya jamii, kuna vyuo vya VETA, kuna vyuo vya FDC, kuna zile resource center. Kuna baadhi ziko katika maeneo kabisa ya watu kule. Kwa kuanza tunasema ngoja tutafute jengo ambalo tayari lina angalau hiyo miundombinu na sisi tutasapoti kile kinachowezekana. Lakini tunaalika pia umma wote wa Tanzania kuona hitaji hilo, kushirikiana na serikali, kushirikiana na TLSB katika kuhakikisha kwamba huduma hizi za usomaji zinawafikia watu mpaka kule kwenye kijiji.
Baadhi ya washiriki wa jukwaa hilo nao wakawa na maoni tofauti kuhusu uandishi na usomaji wa vitabu.
Tatizo kubwa ambalo nimeliona kwenye usomaji pia ni kwamba watu wanapenda kusoma hivyo vitabu ambavyo vinawapa majibu ya moja kwa moja. Ni vizuri kwa sababu hayo yote ni maarifa, lakini kuna namna ambavyo watu hawapendi kusoma vitu vya kufikirisha, na hiyo inaathiri hasa hasa namna gani watu wanafanya maamuzi, namna gani watu wanachukua hatua mbalimbali kwenye maendeleo na kwenye kujiendeleza.
Sisi kama vijana, makongamano kama haya kwa ajili ya vijana chipukizi yanatutia hamasa. Tukiangalia waandishi nguli kama Richard Mabala, waandishi ambao bado kazi zao zinazidi kuonekana, inatutia hamasa. Tufanye tuone kwamba tuko njia sahihi na serikali ipo nyuma yetu kwa ajili ya kutusapoti.
Sasa hivi walio wengi unataka kuangalia unakuta wanaegemea kwenye vitabu ambavyo ni vya kimaarifa zaidi. Kwa mfano wanafunzi ambao wanajifunza kwa ajili ya kufanyia mitihani, lakini kwa ajili ya kujifunza kupata maarifa, changamoto hiyo ni kubwa, bado inahitaji kufanyiwa kazi.
Sisi waandishi wadogo katika jamii zetu, endapo tukitengeneza mizizi kuanzia katika elimu ya shule ya msingi kabisa huko chini, tunaweza kutengeneza waandishi bora kabisa katika elimu ya Kitanzania, na tumeona serikali pia ikitunga mkono.
Kwa jina naitwa Mohamed Mleme. Tumekuja hapa katika kongamano la waandishi wa vitabu, waandishi wa habari. Limesheheni watu tofauti tofauti, waandishi mashuhuri, waandishi wachanga changa, na tumekutana kwa pamoja katika kujadiliana masuala mbalimbali, changamoto, faida zinazopatikana katika uandishi. Faida tumeziona ni nyingi, pamoja tumeshare ikiwemo waandishi wa vitabu unalenga zaidi kwenye jamii, ikiwemo katika kuelimisha, kuibua matatizo ambayo yanakumba jamii. Pamoja na hayo yote, lakini pia kuna changamoto ambazo zinaikabili tasnia nzima ya uandishi, ikiwemo masoko, kutokupewa hadhi kama wasanii wengine wanavyopata heshima kwenye jamii au kutoka kwenye serikali. Na hii ni mwanzo au ni taswira nzuri ya hapo baadaye kwamba waandishi wa vitabu wanaweza kupata nafasi katika kuelezea kazi zao na kupata kile ambacho wanakifanyia kazi.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel.